Na kwa upande wa viziwi ndio yoyo walemavu, kunako watoto itatambulikana. Serikali itajipanga kulavya nini hii yake, kujipanga kwa maendeleo ya baadaye kwa kuwa ina idadi ya watu wangapi. Hiyo ndio mujibu wa sensa. Ndugu zanguni, tuwe tayari kuhesabiwa. Je, na wewe uko tayari?
Sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu linalokusanya taarifa za kila mtu aliyelala ndani ya mipaka ya nchi usiku wa kuamkia siku ya sensa. Ikiwa bado siku chache kufikia tarehe 23 Agosti 2022, wananchi mbalimbali wa visiwa vya Zanzibar wamehamasika na wapo tayari kuhesabiwa ili kuwezesha serikali kupata takwimu sahihi. Wakizungumza na kikosi kazi cha kuhamasisha sensa ya watu na makazi, wananchi wa kijiji cha Michamvi kilichopo wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja wamesema zoezi la sensa lipo kitaifa, hivyo kila mwananchi anapaswa kuhesabiwa.
Tukubali kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa kwetu sisi tukikubali kuhesabiwa tunaipa miundombinu serikali kwa mipango yake ambayo ya miaka 10 mbeleni ijayo, kwamba wananchi wangu mpaka muda huu tunataka tuakisie kiasi namna gani ya mahitaji yao hapa nchini, ikiwemo kielimu, kiafya, michezo. Kwa bila sensa itakuwa tutakwenda tu bila kuwa na mipangilio madhubuti.
Ni jambo la kiserikali, haina budi kuwa nalo bega kwa bega. Kwaona mimi nashajiisha wenzangu tushiriki kwenye sensa.
Tunasikia tu matangazo siku, yani nafikiri tangu mwezi uliopita kuhusu sensa. Ushauri kwa vijana, wazee, watoto, tukubali kuhesabiwa. Na nipo tayari kuhesabiwa.
Wanasema wameshapata hamasa ya kutosha, hivyo wapo tayari kuhesabiwa ili kuwezesha serikali kupata na kupanga mipango mizuri ya maendeleo kwa wananchi wake.
Wamaskani hapa tushahamasishana kuhusu sensa na nyumbani nako tushapiga msasa. Kwa hiyo kwa habari ya sensa, kwa upande wangu mie na wenzangu hamna matatizo yoyote.
Nishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kutuletea kwa mwaka mwingine sensa. Mungu akatujalia, muda ukifika, uhai tukiwepo, tutashiriki kwa kuipata sensa hii hapa na vijana wenzangu itipofika tarehe 23.
Naye Sheha Shehia ya Michamvi Ajali Harub Abdallah na Sheha Shehia ya Dongwe Ali Faki Vuai pamoja na Sheha Shehia ya Bwejuu Mariam Pandu Koleza wamesema wananchi wao wameshapata hamasa ya kutosha kuhusiana na sensa, pamoja na kutoa wito kwa kuondosha hofu kwa makarani pale watakapofika katika kaya zao na kutoa ficha watu wenye ulemavu ili lengo lao la sensa liweze kufika na malengo yaliyokusudiwa.
Sensa imefika kwa kiasi kikubwa, tumejaribu kuwaelimisha sana. Baada ya kupata mafunzo, tumearudisha wananchi kuambia hali halisi ilivyo, jinsi utaratibu wa kuhesabiwa watu na makazi, na kuwa tayari kuwasikiliza makarani maswala atawauliza na wajibu kwa fasaha kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Wananchi wangu wa Bwejuu, lakini hasa wa shehia ya Dongwe, kwamba tayari wamepata taaluma nzuri, kwa sababu mimi tayari nimekwisha kufanya vikao viwili ambavyo vilikuwa vinatoa taaluma juu ya hiyo sensa na baadhi ya maswali ambayo wananchi wategemee kuulizwa. Kwa hivyo watoke wasiwasi, mimi sheha wao nawahakikishia kwamba taarifa ambazo watazitoa zitakuwa na usiri mkubwa, na hili ni zoezi ambalo litafanyika kwa kila kaya, kwa kila nyumba, lakini kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo kila mtu kama nilivyo mimi kwamba tayari niko tayari kuhesabiwa, basi na wananchi wangu wawe tayari kuhesabiwa. Na naamini kwamba kwa elimu niliyokwishaitoa na ile ambayo nitaitoa, basi watakuwa tayari wote kuhesabiwa, na nihakikishe kwamba hakuna nyumba hata moja itakayoachwa katika shehe yangu bila ya kuhesabiwa.
Nasimama sasa, nasimama pano kwa kuhamasisha sensa kwa nchi nzima, kwa shehia yangu ya Bwejuu, Mpaka kwa watu wote wa Zanzibar, mpaka kwa watu wote wa Tanzania nzima. Sensa ni kitu muhimu ambacho kichatendeka siku ya tarehe 23, ambayo ni jambo zuri. Serikali inachunguza, inatenda utafiti kwa kujua wananchi wake, idadi yake na kuendeleza mipango ambayo itaendelea baadaye kwa miaka 10. Sensa ndio wajibu wake. Ndugu zangu watu wa Bwejuu, ndugu zangu watu wa shehia ya Bwejuu kwa ujumla wetu, siku ya tarehe 23 ambayo ni siku ya sensa inavyochakigwa au inavyotakiwa mnasijiki mji inavyochakigwa, watu wote ambayo siku wachayo ilala ya nyumba ile siku ya tarehe 23 watulie orodha kama sensa siku hiyo hawalifikiwa kwa siku ile, ambao wachaolala kwa siku ile wajijue kuwa wanatakiwa kuhesabiwa ndani ya kaya ile, ambayo kunajitayarisha kwa mambo 4 mpaka 5. Kuna kwanza kutoa kitambulisho chako cha Mtanzania. La pili, kuna kwanza kutua mita yako, namba yako ya mita. Ya tatu, kuna kwanza kutua jinsi ya targisi ambazo za watoto wako ijulikane miaka yao. La nne, kuna kwanza kuwahesabu watu wako ambao unaolala nao kwa siku ile, ikawa wanawake, ikawa wanaume, kwa wakubwa na wadogo. Kama 12 kunasema siku ile tulala kwa siku wa watu 12, wanawake fulani na wanaume fulani na miaka yao miaka fulani.
Zoezi la sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu kwa taifa la Tanzania. Hivyo ni vyema kutoa mashirikiano kwa makarani wa sensa watakaokuja kukuhoji. Sensa kwa maendeleo, kuwa tayari kuhesabiwa. Khairat Nasor, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.